Karibu katika Yanga TV. Hiki ni kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia wiki ya Mwananchi. Hili ni tukio la kihistoria ambalo hufanyika kila mwaka kukaribisha msimu mpya. Pia tutawasikia baadhi ya wachezaji wapya waliosajiliwa na Yanga Sports Club kwa msimu ujao wa ligi kuu na michuano mingine. Jumamosi hii ni kilele cha wiki ya Mwananchi. Hili ni tukio kubwa linalofanywa na klabu ya Yanga. Katika tukio hili, Yanga hutambulisha wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki hupata burudani ya aina yake. Kikubwa zaidi, klabu ya Yanga itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, timu kutoka Afrika Kusini. Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said anaeleza zaidi kuhusu kilele cha wiki ya Mwananchi.
Mwanachama wa Young Africans, mshabiki na mpenzi wa klabu hii kubwa kabisa katika ukanda huu wa Eastern Central of Africa na kusini mwa jangwa la Sahara, nikukaribishe katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo ya tarehe 22, siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Jiandae hapo nyumbani sasa hivi, tukutane Benjamin Mkapa. Burudani zitakuwa pale za kutosha kuanzia asubuhi hii, lakini zitaenda mchana mpaka jioni. Tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu, tutakwenda kutambulisha technical bench yetu. Kutakuwa kuna burudani kubwa za wasanii wakubwa kutoka Tanzania na wakubwa katika ukanda huu wa Afrika, lakini mwisho kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa, one of the biggest team in South Africa, lakini na Afrika pia kwa ujumla. Mwanachama, twende pale tukaenjoy siku yetu, beba familia, beba watoto, beba mke, beba mume, twende tukutane pale tukafurahie kwa pamoja. Kutakuwa kuna surprise za kutosha. Young Africans, hii imeenda, tukutane kwa Mkapa.
Wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai na Munir Said nao wamezungumzia kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi.
Kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 22 ni siku ambayo ni sikukuu kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa Young Africans, kwa sababu kwenye wiki ya Mwananchi tunakuwa tunafanya mambo mengi ya kujitolea kwa jamii, kurudisha jinsi wanayanga wanavyotoa kuingiza kwenye klabu yao, basi na klabu nayo inafikia hatua na siku nayo inarejesha, japokuwa ni kidogo, lakini kinakuwa na thamani kubwa sana kwa wananchi wa nchi hii. Imefanyika uchangiaji wa damu, kuna maeneo mengine ambayo masuala sijui ya usafi yanafanyika. Kuna matawi mengine, kwa mfano kama tawi la Kinondoni Mkwajuni linaitwa Furaha ya Yanga, wao wanajiandaa kufanya wanaendelea na ukarabati nadhani wa mochwari kule Kinondoni Mkwajuni, na hiyo yote nadhani ni kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha siku ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi na mashabiki wa Young Africans waendelee kujitolea kwenye jamii kama ilivyo ada kwenye misimu yetu yote ambayo tunakuwa tunaadhimisha siku ya wananchi. Mimi niwaombe tu wananchi wa klabu hii kubwa kabisa wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi zao. Muda bado umebaki mchache sana, maana tuna siku ya leo, tuna kesho. Wanunue tiketi zao ili kuja kushuhudia nini kitatokea pale. Ni siku ambayo tutatambulisha wachezaji na benchi letu la ufundi lote na mambo mengine mengi, burudani zote zitakuwepo. Na kikubwa zaidi, baada ya hapo nadhani tutakuwa tunaendelea na maandalizi ya kucheza michuano ya Ngao ya Jamii ambayo itafanyikia Tanga, na nina imani kabisa tutaendelea kutetea kikombe chetu kile, na mimi tutakichukua, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye msimu unaoanza, kwa sababu ni nia yetu kufanya vizuri kutokana na jinsi malengo na uthubutu ambao tumekuwa tukiufanya kila msimu. Naamini pia msimu huu vile vile tutafanya vizuri kuendelea kutetea vikombe vyetu tulivyokuwa tunavyo kabatini.
Kiu yetu kubwa ni kuwafurahisha watu. Kiu yetu kubwa ni kuwafanya washabiki wetu wapate burudani na waridhike na nafsi zao. Msimu uliopita tuliwaahidi kufanya yale yote ambayo waliyahitaji na tuliyafanya na tukaenda zaidi mpaka kufikia tulichokuwa hatukukitarajia. Na msimu huu tunataka kuanza kuwapa mazingira ya kuamini kwamba tunaweza kufanya yaliyo mema zaidi ya tuliyoyafanya msimu uliopita. Kwanza ndio hivyo, tumeikaribisha timu, tumealika timu kubwa kutoka Afrika Kusini ya Kaizer Chiefs. Lakini pili, kutakuwepo na burudani za kutosha kwa sababu ile ni siku ya mwananchi, ni siku ya mtoko kwa wananchi. Ni event ambayo si ya kukosa, kwa maana kutakuwa na vitu vingi sana apart from football. Kutakuwepo na burudani kama ya wanamuziki kuimba, shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kumentertain mtu akiwa na jambo lake ili apate furaha. Na ni kilele ambacho tunaenda kutambulisha wachezaji wetu wapya, lakini pia tunaenda pia kuwaonyesha ni aina gani ya kikosi tulichonacho kwa ajili ya msimu ambao unafuata. Kuna maboresho yamefanyika na kuna maboresho zaidi yanaendelea kufanyika kwa ajili ya kuwapata wachezaji wengine wapya. Kuna wachezaji wengine wetu wanaweza wakawa wameondoka, lakini wengine wanakuja wengine wapya. Maana yake nini? Level tuliofikia msimu uliopita ilikuwa ni level kubwa kwa historia ya klabu yetu. Na sasa hivi tunachoenda kukifanya mwaka huu au msimu huu unaokuja ni kuhakikisha tunafika kila mwisho wa mashindano ambayo sisi tunashiriki. Nikisema tunafika kwenye kila mwisho wa mashindano tunashiriki positively, manake tunakwenda kutetea ngao ya jamii, tunakwenda kutetea ubingwa wa ligi kuu, tunakwenda kutetea kombe la FA, lakini this time tunacheza Champions League, hatuchezi tena Confederation Cup. Malengo yetu sisi ni kufika mwisho wa mashindano yanapoishia. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Yanga, lakini na wale ambao sio wanachama na wala sio mashabiki wa Yanga pia, wote tunawakaribisha uwanja wa Taifa kuwa na kuangalia burudani, na tunaenda kuweka alama ya namna ya kuyaandaa matukio kwa wakati tuliopo, na wengine waweze kuiga kutokea kwetu kwamba sisi tunaandaa program zetu zikoje na tunaandaa matukio kwa namna gani.
Kuelekea msimu ujao, mipango ya usajili ya Yanga inaendelea vizuri, na hapa Rais Mhandisi Hersi anafafanua kuhusu usajili.
Kwa hiyo sisi upande wetu tulifanya assessment ya kuangalia maeneo ambayo tuna mapungufu nayo. Ukienda in details utaona kwenye goalkeeping position tulikuwa tuko sawa. Kwenye defense tulikuwa tunahitaji right back ambaye anaweza kuongeza thamani kubwa. Tumefanya usajili. Kwenye central defense tulimleta Doumbia kufanya vizuri. Tunabidi tuwe na central defender atakayekuja kukaa kwenye hilo eneo. Tumeongeza central defender mmoja. Kwenye defensive midfielder tulikuwa tuna udhaifu kidogo, tumemuongeza Mkude kuja kuongeza thamani. Right wing umeona Tuisila amemaliza kipindi chake cha mwaka mmoja wa loan na Moloko amekuwa na performance nzuri, tumemuongeza mkataba. Lakini ukitazama hata season iliyopita nafasi aliyocheza Moloko na nafasi aliyocheza Tuisila they almost the same, mechi zilikuwa nyingi zaidi ya 50. Kwa hiyo lazima upate mtu. Tumemleta Max, ana quality kubwa kabisa. Ukija kwenye attacking midfielder tutamtambulisha attacking midfielder. Nafasi hiyo pia ni sehemu muhimu ambayo tunapaswa kuongeza thamani. Lakini ukija pia kwenye left wing tumemaliza mkataba wa Morrison, tunahitaji pia kuleta mtu atakayekuja kucheza kwenye hiyo position. Tutamtambulisha pia na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ukitazama tumekwenda katika yale maeneo ambayo yana ulazima wa kufanya usajili, ambayo ili ufanye vizuri unapaswa pia kuleta wachezaji wenye ubora zaidi ya ule uliokuwa nao, na ndio kitu ambacho tumekifanya season hii.
Kama kawaida, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai na Munir Said nao wamezungumzia kuhusu mipango ya usajili ya timu ya wananchi.
Wachezaji tumesajili, lakini kuna wengine bado ambao hawajatangazwa, wapo. Wakati ukifika, wakati sahihi, tutatetemesha nchi, tutatetemesha nchi kwa sababu ni majina makubwa sana ya wachezaji ambao tunao katika eneo la usajili. Ni eneo ambalo ni very sensitive, tunahitaji kuwa na umakini wa hali ya juu. Wananchi, viongozi wenu, sisi tuko makini, tuko sawa na msiwe na wasiwasi. Ninachowaomba tu Ni muendelee kuwaamini viongozi wenu na muendelee kuwa na subira. Vitu vingi vizuri sana huwa vinahitaji mtu awe na subira.
Mimi napenda nimpongeze tu Rais wa Yanga, mshikaji wangu Hersi, kwa kulisimamia jukumu la usajili mpaka hapa tulipofika. Kingine zaidi ni waombe wapenzi na mashabiki wa Young African waendelee kusupport uongozi wao, kwa sababu hata sisi wenyewe wajumbe wa kamati ya utendaji wote tunasupport jitihada zote zinazofanywa na rais wa klabu pamoja na wadhamini na wafadhili wote ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Usajili kwa kweli ukiufuatilia ni mzuri. Usajili mzuri sana kwa sababu ni wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka vilabu vikubwa ambavyo vimefanya vizuri tu kwenye michuano ya kimataifa na pamoja na ligi zao za ndani. Unajua unaposajili mchezaji ile ni kamari. Unamtoa mchezaji sehemu moja anakuwa ni mchezaji mzuri sana tegemeo kwenye timu yake. Lakini kuja kuperform ni jambo lingine kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo cha msingi tu niwaombe tu wapenzi mashabiki na wanachama wa klabu hii waombee hawa wachezaji wapya walioingia waweze kufanya vizuri kwenye klabu, kwa sababu bwana usajili una mambo mengi sana. Unaweza mkatumia gharama kubwa kwa ajili ya mchezaji fulani alafu bahati mbaya ikatokea shida, mchezaji akashindwa kuperform, kwa sababu usajili ni kamari. Ila naamini kwa hawa watu waliokuja, kama Mwenyezi Mungu atanyosha mkono wake na jinsi sisi tunavyoomba, basi Young African bado itaendelea kuwa na kikosi bora zaidi kwenye nchi hii.
Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, klabu ya Yanga imeendesha zoezi la uchangiaji damu katika maeneo mbalimbali nchini. Jijini Dar es Salaam, zoezi hili la uchangiaji damu limefanyika makao makuu ya Yanga Jangwani na katika hospitali ya Mloganzila.
Nilipopewa taarifa kwamba moja ya timu yetu kubwa hapa Tanzania, Young Africans, wanatoka nje tu ya michezo na kwenda kusaidia swala hili muhimu sana la damu, kweli sikusita kusema kwamba nitakuja kwenye hiyo shughuli. Na hapa kama damu ni changamoto kubwa sana kwenye hospitali zetu zote Tanzania, na kama mnavyojua hospitali ya taifa ina matawi mawili, tawi la Upanga na tawi hili la Mloganzila. Sasa tuzungumzie Mloganzila hapa tulipo leo. Hapa tunahitaji chupa kati ya 25 na 30 kila siku ya Mungu. Kule Upanga tunahitaji kati ya chupa 100 mpaka 150 kila siku ya Mungu. Na tegemezi letu kubwa ni kwamba ndugu na mgonjwa utoe damu ili tuweze kumwekea mgonjwa. Sasa inapotokea kama inavyotokea leo hii kwa timu ya Yanga kuja kujitolea hapa, huu ni mchango mkubwa sana kwetu sisi na ni jambo kwa Kiingereza wanasema is a life saving, kwa sababu hizi damu ndo zinatusaidia kufanya operations, zinatusaidia kina mama kujifungua na wale waliokuwa na upungufu mkubwa kutusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo tungeomba sana kwa jamii kuiga huu mfano wa timu yetu ya Yanga kwa kuweza kuja kuchangia, na mimi ninge TFF na uhakika wananisikiliza huko, kuencourage timu zetu zote hizi zilizokuwa kwenye huku NBC Premier League, zilizokuwa daraja la kwanza mpaka huko kwenye Ndondo Cup kwa kina Shafi Dauda, waje wajitolee damu. Na naomba kuhakikishia kitu kimoja tu wakati nataka kumalizia. Ukitoa damu ni kwamba damu yako inarudi, inajitengeneza yenyewe. Hizi chembe chembe nyekundu zinaishi kati ya siku 90 mpaka 120. Kwa hiyo zinakufa, zinakuja zingine. Kwa hiyo kadri unavyotoa damu, ukiweka tabia ya kutoa damu mara tatu labda kwa mwaka, Au mara nne kwa mwaka. Sio kwamba ile damu inapotea, ile damu inarudi na unaweza kuwa umetoa mchango kumsaidia maisha mtu anayehitaji.
Maandalizi yameendelea kushika kasi kuanzia kule kambini kwetu Avic ambapo timu yetu ndiyo ipo, lakini pia ofisini kwetu Jangwani na Samora. Na leo ndo maana tunaendelea na shughuli yetu hii kama ilivyo kawaida yetu ya kurejesha kwa jamii. Tumekuwa tukitumia namna tofauti za kurejesha kwa jamii, moja ikiwa hii ya kuchangia damu. Kama tunavyoelewa kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya damu hususan kwa wamama wajawazito wanaojifungua, na sisi kama Young Africans tumedhamiria kuitumia siku yetu hii ya mwananchi kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mchango mkubwa sana wa utolewaji damu. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri sana. Kila kitu ambacho tumekipanga kitokee katika shughuli yetu ya Jumamosi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitakwenda kutokea kama tunavyokitamani kitokee. Kila ambaye tunataka awepo Jumamosi atakuwa amefika na atakuwepo.
Kambi ya Yanga imeendelea wiki hii Avic Town jijini Dar es Salaam, huku Yanga TV ikitembelea kambi hiyo. Nao wachezaji wapya wa kikosi cha Yanga wameelezea ujio wao ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga.
My surname is actually Makudubela, so that's where Skudu comes from. It's a shorter version of my surname, Skudu. It's a nickname that I got when I was still young from my friends back at school. So that's where Skudu came from, and it became famous, unfortunately. Look, they've set their standards very high. They've a good reputation, I think, and they are a team to compete. I think any club, be it your Al Ahly, your Pyramids, any club that comes against Yanga, they know what to expect. They've set their standards high and they've showed the world that they can compete.
Kwa nipenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kujiunga na timu yangu mpya. Mwisho wa siku nadhani kila mchezaji huwa anapokwenda sehemu lazima awe na malengo. Na malengo, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na malengo mabaya, ni malengo mazuri. Nimejiunga na wenzangu. Sema sitokuwa mgeni sana kutokana na wengi tunakutana kwenye national team. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu 2023 2024 Champions League na mashindano yote yatakuwa mbele yetu.
Kwa upande wangu matarajio yangu ni makubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ni ndoto ya kila Mtanzania kucheza klabu kubwa katika nchi yake. Kwa hiyo kwa upande wangu na upload ni kitu na nimejipanga vizuri kwenda kufika mbali zaidi. Najisikia furaha kwa sababu ni furaha kwetu sote, kwa sababu hata ukiangalia hustling zetu tulianza tukiwa shule, mpira wa mtaani, timu za vijana za taifa mpaka senior team na mpaka sasa tumekutana katika klabu kubwa. Kwa hiyo ni kitu cha furaha zaidi.
Kwa upande mwingine, nyota hao wapya wamezungumzia ushindani wa nafasi kuelekea msimu ujao.
I think the world is lacking creative players, and it's a gift that God gave me. If I can use it wisely, why not? So knowing how to use and when to use your skills, I think it's a very important tool in football. And I think I've mastered the art of doing that. So I'm here. The Wananchi people liked what they saw, and then I'm going to give them what they liked.
Nadhani kwenye timu yoyote unapokuwa lazima challenge iwepo, kwa sababu hakuna timu ambayo unaweza kaenda kwa kutoka kwamba ushindani wa namba hamna. Mwisho wa siku tunamwachia mwalimu, ila mimi nimejiandaa vizuri kwa kuweza kuja kuleta changamoto kwa wenzangu waliokuwepo na wanaocheza kwa kipindi chote ambacho walikuwepo hapo nyuma. Mwisho wa siku mwalimu ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Yanga ni timu kubwa. Msimu uliopita ilifanya vizuri, ina wachezaji wengi wana quality kubwa na kila position ina challenge kubwa ya ushindani wa namba. Kwa hiyo kwa upande wangu mpaka nimejoin hapa kuna kitu ambacho ninacho mpaka mwanza kuniingiza katika system ya hii team. Kwa hiyo na imani challenge itakuwa kubwa, kwa hiyo tunaendelea kupambana pale mwalimu atakapohitaji matumizi ya wakati wangu nitaweza kuitendea haki.
Nyota hao wapya pia waligusia kilele cha wiki ya wananchi ambayo ilizinduliwa jijini Mwanza na kilele chake itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah, it's funny because last season when I played against Kaizer Chiefs, I scored a goal that came in a very creative way because I was what you call dancing on the ball. I dribbled, but purposefully to let the defenders go to sleep, and then I made a run and then I scored. So they know me, I know them. So it's going to be a very interesting game. I'm looking forward to seeing the game. I'm looking forward to seeing The Wananchi supporters coming out in numbers, and Imenda is going to be a very, very beautiful day. Yeah. Well, Morrison, we come a very, very long way, me and Morrison. We've been friends since the time we were together at Orlando Pirates in South Africa. And the relationship has been strong since then. We've shared a room and we've done a lot together.
But now it's not in Yanga.
Yes. I've learned that he left Yanga. I saw on the Yanga page before I came to Tanzania. He knows that I'm here though.
Mwisho wa siku kama nilivyosema hapo awali kwamba matarajio ya mchezaji yote ni kufanya vizuri sehemu yote anapokwenda. Mimi nimejiandaa vizuri kwa kuweza kuja kuitumikia timu ambayo ni timu yangu mpya. Nadhani wameniamini na ndio maana mpaka nipo hapa. Sina la kusema zaidi hapo, najiandaa vizuri kwa kuweza kuja kuwepo. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mwalimu ataponipa nafasi, basi nitakwenda kufanya kile ambacho natakiwa kufanya na wanachotarajia wananchi. Nadhani ni sikukuu yao. Hii ni sikukuu ya wapenzi wote wa Yanga. Kwa hiyo kujitokeza kwao ndipo inapotupa sisi hamasa kuweza kufanya vizuri. Waje washerehekee siku yao ya wananchi, na sisi tumejiandaa kwa kuja kuwapa raha kwenye siku hiyo.
Ni mechi ngumu kwa sababu Kaizer Chiefs watakuja hapa kucheza kwa rekodi ya Yanga ya msimu uliopita, kwa sababu ilifanya vizuri kwa mashindano yote na haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo tu kuomba wananchi timu yao isapoti waje, kwa sababu wachezaji wao wengi wa msimu uliopita wapo na kuna wengine ingizo jipya tumekuja ambao akina Sie, na kuna wengine professionals wamekuja na mwalimu pia mgeni amekuja. Kwa hiyo hakitabadilika kitu. Wajitokeze kama wanavyojitokezaga kila siku, kwa sababu ni timu yao, ni timu bingwa mtetezi, ni timu bora inafahamika Afrika kwa sasa. Hakuna mtu asiyejua Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo na proud na timu yao. Kwa hiyo waje waisupport, waishangilie, wategemee mazuri kama msimu uliopita.
Mashabiki wa Yanga nao wametoa maoni kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, huku mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ukiwa kivutio kikubwa wanachokisubiri.
Tuombe sasa wananchi wote, Mungu atupe uzima ili sasa tuweze kuishuhudia siku ya mwananchi au wiki ya mwananchi. Hiyo siku ya Jumamosi itakuwa hapatoshi. Kama mlivyoambiwa, kutakuwa na burudani, lakini ukiondoa burudani, kuja kuiangalia timu ya mabingwa, timu kubwa Afrika, timu yenye kuleta ushindani kwenye sajili za wachezaji wakubwa katika mataifa haya ya Afrika. Kwa hiyo wiki ya mwananchi mimi nasema ni wiki ya taifa. Taifa litazizima hili. Watu watakuwa wanapata burudani tu. Burudani wanapata soka, wanapata burudani, pata soka, pata burudani. Huku tukiwa tumependeza na viwalo vyetu safi kabisa, njano, kijani na nyeusi kama mnavyotujua wananchi, hatuna mbambamba, hatuna jambo dogo.
Sisi tumejipanga vizuri zaidi siku ya wananchi. Nafikiri sio Yanga tu. Hii siku ya wananchi ni wananchi wote, na hata wa upande wa pili nao lazima waje wapate burudani pale kwa Mkapa pale. Hii ni timu kubwa. Timu kubwa inaleta na timu inaongozwa na timu kubwa nzie. Kaizer Chiefs atacheza na Young Africans. Manake hapo wote ni wakubwa hao.
Sisi waga kwanza mpinzani wetu anaanza kufungwa kabla hata ya kuingia uwanjani, kwa sababu jinsi anavyoona uwanja unavyojaza na t-shirt zinavyojaza pale uwanjani, zinavyomeremeta njano na kijani, mtu anaanza kufungwa hata kabla ya mchezo wenyewe. Kwa sisi tuseme tu wana Yanga wote wote hapa nchini waje. Nafikiri mpaka hata hiyo tunapoongea kuna wengine washaanza kutoka mikoani wanaingia hapo kwa ajili ya kilele cha mwananchi.
Itakuwa la kwa sababu wananchi tushazoea la. Yaani hakuna jipya. Zaidi mambo yataongezeka zaidi. Tunafanana nao na ndio level yetu sasa. Sisi sasa hivi ni wakubwa. Kaizer Chiefs na sisi yani kama mle mle.
Siku ya kilele cha mwananchi tunafurahi very, we are being very happy. Kwa kweli uzi wetu hatutauchafua bure, and the thing that tumejipanga kama bato limeanza kwa wasanii, tumeona juzi juzi hapa bato limeanza kwa Alikiba na Diamond. Sasa tunaenda kuliona bato lao, nani ataperform zaidi siku ya kilele cha mwananchi, maana wote ni wananchi saizi.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inatesa Afrika.